Wapendwa wenzangu, wanafamilia Mungu Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, pamoja na kwamba tumesikia habari ya kuwa na mitizamo chanya ya kushiriki kwenye sinodi hii ya maaskofu, sisi ni wanadamu kweli, tunaweza tukadhamiria kuwa na mitizamo chanya, lakini tunaweza tukaingia katika mchakato wa sinodi tukapata itilafu katika misimamo hiyo, na hivyo tukaenda kinyume na hiyo misimamo ambayo tumeidhamiria kuwa nayo ili kuwa na sinodi shirikishi au sinodi jumuishi. Kishawishi cha kwanza cha kuwepa ni kishawishi cha kutaka kujiongoza wenyewe badala ya kumruhusu Mungu atuongoze. Kumbe katika sinodi hii tunapaswa kukumbushwa kwamba sisi ni vyombo tu vyake Mwenyezi Mungu, ni kama vyombo vya udongo mikononi mwa mfinyanzi. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 64 mstari wa 8. Na hivyo basi kwenye mchakato huu lazima tuongozwe katika yale yetu ile ya ndani ya unyenyekevu. Kishawishi cha pili ambacho tunapaswa kukiepa ni kishawishi cha umimi, yaani ile hali ya kuangalia tu mazingira yako na kutafuta maslahi yako peke yako. Lakini sinodi inakuwa ni fursa ya kutazama pia na mazingira mengine, ya kutazama pia na hali zingine. Na hivyo katika kutoa michango yetu lazima kulenga zaidi mawazo mapana ambayo yataleta ustawi kwa ajili ya wote, ya kanisa mahalia na pia ya kanisa la ulimwengu. Kishawishi cha tatu ambacho tunapaswa kukiepuka ni kishawishi cha kuona matatizo tu. Na mara nyingi kishawishi hiki kinakuja kutokana na changamoto mbalimbali ambapo tunapitia, lakini tunaambiwa changamoto na magumu ambayo yanatokea hata katika kanisa na katika jamii hayakwepeki. Kwa hiyo tunaalikwa tusiweke nguvu mno katika hayo tukaacha mazuri. Tumshukuru Mungu pia kwenye sinodi hii na kuona katika safari yetu iliyotoka ya kiimani kwamba Roho Mtakatifu ametuongoza kwa namna mbalimbali mpaka kufikia sasa. Tuone fursa mbalimbali zilizoko na tuweze kufanyia vizuri kazi fursa hizo ambazo ziko sasa, tukiunganisha na mazuri mengine ambayo tumeshayaona, tumeshayashuhudia na tumeshayaonja katika utendaji wetu. Kishawishi cha nne cha kuepuka ni kishawishi cha kutazama miundo. Inawezekana kuna watu wameingia katika sinodi hii wanaangalia tayari miundo kabla majadiliano hayajaanza, kwamba muundo huu nataka kanisa itengeneze hivi, hiki kitolewe, hiki kiwekwe hivi, hiki kiwekwe hivi, bila kusikiliza. Turuhusu mang'amuzi ya watu mbalimbali wanapoongea katika kanisa wakati mchakato wa sinodi unapoendelea. Ndipo hapo sasa, kama kuna umuhimu kubadilisha miundo, basi yote hayo yatakuja katika wakati wake kadiri ya maongozi ya Roho wa Mungu ambaye anatuongoza katika safari hii ya sinodi. Kishawishi cha tano cha kuepuka ni kishawishi cha kuto kujihusisha na mambo yaliyo nje ya mipaka ya kanisa. Tunaweza tukafikiri sinodi ni kwa ajili ya mambo ya kanisa tu na miundo yake ya ndani, tukasahau kwamba kanisa limetumwa kuwa sakramenti ya wokovu kwa ulimwengu, na kanisa halielei peke yake. Kanisa liko kwenye ulimwengu na limewekwa kwa ajili ya kuitakasa na mifumo mbalimbali ya kiulimwengu, mifumo ya kiuchumi, mifumo ya kijamii, mifumo ya kisiasa, mifumo ya kitasia, ya kiutamaduni, mifumo ya michezo na kadhalika. Kwa hii nafasi ya kuendeleza ile roho ya kuikumene na kuikuza. Kishawishi cha sita cha kuepuka ni kishawishi cha kupoteza lengo mahususi la mchakato wa kisinodi. Inawezekana wakati sinodi inapoendelea watu wengine wakawaza kwamba hii sinodi inatucheleweshea muda, watu wakaanza kuweka mambo yao binafsi badala ya kuweka mambo ambayo yamepangwa na utaratibu unavyoenda katika sinodi kadiri tunavyoelekezwa. Lakini pia sinodi inatuambia kwamba hatuwezi kupata majibu ya changamoto zote za kanisa katika sinodi hii, ila tusitoke nje ya lengo, tunapaswa kubaki ndani ya lengo. Kishawishi cha saba ni kishawishi cha migogoro ya utengano.
Soma Injili ya Yohane sura ya 17 mstari wa 21. Bwana Yesu Kristo alidhamiria katika ile sala ya kuliombea kanisa wote wawe kitu kimoja. Ndio wito wa Kristo alimuomba Baba. Kwa hiyo kwenye sinodi inawezekana kuna watu wakawa wanataka kulazimisha mawazo yao yachukuliwe na kuyapuuza ya wengine. Tumeambiwa katika hali hiyo turuhusu Roho Mtakatifu atuongoze ili tusilazimishe mawazo yetu yakubalike tu, bali turuhusu Roho achekeche nini kinafaa na nini hakifai. Lakini kishawishi cha nane cha kuepuka ni kuchukulia sinodi kama bunge au kuchukulia kama uwanja wa malumbano. Hii inamaanisha kuwa mchakato wa sinodi haushindanii hoja fulani kupita au nyingine kupingwa. Sinodi kinyume chake, kazi yake ni kujaribu kuleta pamoja mawazo ya wanakanisa ili kulijenga kanisa. Lakini kishawishi cha tisa ambacho ni kishawishi cha kuepuka ni ile hali ya kuacha na kuruhusu tu wale walio ndani ya mfumo wa kanisa ambao wana uzoefu namna moja, kuacha tu ndio wakashiriki katika mchakato huu, wakauchukua na kuupa nafasi, ndio wakachangia, na sisi wengine tukakaa kimya. Tukifanya hivyo tutakuwa tumepoteza nguvu na ile lengo la kusikiliza sauti ya kila mbatizwa linakuwa limepotea. Kwa hiyo kumbe ni kutoa fursa kwa kila mtu, na ndio maana yameainishwa makundi mbalimbali ya waliowekwa pembezoni na waliojiona wamewekwa pembezoni, ili waweze kuishiriki katika mchakato huu kwa nguvu, wakitoa michango yao wakiamini kwamba kanisa linalopokea na kuheshimu. Kanisa la Kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari.